Kuna sehemu moja mimi nilienda, wakawa wanasema vibaya katika watu ambao mimi siwataki kabisa ni walokole, yani walokole mimi siwapendi yani. Na mwingine akasema yani walokole bwana wanafiki, hawafai kabisa, ni nini? Yani walokole watu wamedanganyika, wana akili, wanaibiwa tu sadaka na nini. Wanasema vile. Walivyoendelea mimi nikasema mimi hapa mlokole. Sawa, samahani sana, tulikuwa tumaanishi wewe, kuna wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Sioni haya, mimi ndo mlokole. Amen. Sasa najua namna Yesu amefanya, ameniokoa toka ufalme wa giza kwa nguvu za uweza wake. Hata ukinidhihaki ndivyo nilivyo. Haleluya. Haleluya. Amen. Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Kama hawakutambua, hawakumtambua hata yeye. Amen. Wapenzi, sasa si tu wana wa Mungu, haijadhihirika tutakapokuwa. Dunia haitutambui, hata Yesu haikumtambua. Amen. Haleluya. Wao shetani hata wangemwabudu shetani mpaka wanambusu hivyo, wanatembea naye kwenye vifua, wanamtundika kila eneo, wala hana hamna. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini ilipotangazwa Yesu huyu ni mwana wa Mungu yuko huko, mara moja akamwacha. Kama ni mwana wa Mungu usikae na njaa. Kuna njia mbadala ya kupata chakula. Usiangukie hiyo. Haleluya. Ni afadhali uendelee na mfungo kuliko kupata mbadala. Amina. Kama ni mwana wa Mungu, ni afadhali uendelee na mfungo. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hata kama imefika 40 naenda 40 na masiku. Haleluya. Akaenda ya pili. Akaenda ya tatu. Akamwambia, anasema akamuonyesha dunia na fahari yote. Sasa sio kadhani ya kwamba ile unayonaga kwenye movie ndio ilikuwa vile, hapana. Kwamba ni Yesu alikuwa anatembea na joka mle mitaa ya Yerusalemu, akaenda mpaka kwenye kinara, akamweka pale juu, akamwonyesha dunia yote. Kinara gani utakachopanda utaiona dunia yote? Hakipo. Bwana asifiwe. Na hata kama ungeonyesha fahari nyingine zimefichwa ndani ya majengo utazionaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua alimpeleka wapi? Kule kule anakotupeleka huku. Amen. Haleluya. Kwenye ufahamu wetu unajua sasa. Unaona wenzako walivyo. Si ingekuwa hivi, si ingekuwa hiki. Anakupeleka huko. Anasema inawezekana. Ukianguka mara moja. Yaani katika vitu ambavyo vinanishangaza. Yeye alimuomba Yesu ampatie mara ngapi? Alisema tu anguka mara moja hivi, mara moja tu. Inuka. Basi hiyo tu. Yaani sio aendelee. Haleluya. Alisema hiyo moja mimi, yani si unajua unalipa kwa bei huwa inapangwa kwa sababu ya nini? Si ni kama hela inapima thamani, si ndio? Kwa mtu anaangalia hivi nilivyo navyo thamani yake ni shilingi, labda thamani yake ni X. Kwa anaenda kuangalia kwenye Tanzania wana benki kuu, wanatengeneza noti mbalimbali. Kuna noti imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Si ndio iko ile nyekundu? Haleluya. Kwa ile pale inathaminisha kitu cha 10,000. Haleluya. Kwa mtu akasema hiki hapa ni 10,000, unatoa ile noti nyekundu, unaondoka na kile kitu, yanabaki na ile karatasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa shetani alikuwa anasema yeye anamiliki vitu vyote duniani. Akasema yeye noti ya kumpa ni nini? Ibada moja. Yaani moja tu hiyo, ukimpa anakupa vyote. Haleluya. Bwana asifiwe. Si kama ilivyo ulivyoenda kununua labda kama kiatu. Kwanza kila siku unapeleka hela kwenye ile duka. Si ulimpatia mara moja kiatu kaondoka nacho, hakudai tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Na yeye alisema ya kwamba ukimpa ile moja, wewe endelea na maisha yako. Yeye ile moja ile atalinga nayo hiyo, yani hiyo ndo itampatia utambulisho, atajivuna nayo kila mahala. Yaani wewe hata kama ukiendelea huko, hiyo moja inatosha. Unajua namna hiyo wakina Shadrach na wenyewe walipata. Waliambiwa ya kwamba zikipigwa zomari sio kila siku mtakuwa mnakuja. Mara moja tukipigwa mnaanguka basi, hapo mnakuwa mmemaliza. Nadhani watu wengi wangesema, tumia na wewe akili ya kawaida, ni common sense tu. Kwanza unafanya kila siku mara moja tu unafanya, alafu unaendelea, utaendelea na ibada, utaenda kutubu, utaendelea kumwabudu Mungu, maisha yataendelea vizuri.
Ole wako.